If we perish, we perish.
If you die,
If I die, I die. We supporting Brentford again.
After a very good London derby, the London brothers are back in action, yeah?
Yes. Yes, Chelsea versus Yes.
Chelsea inapatana pale na Leeds. Arsenal inapatana na Brentford.
Brentford.
Hizi game mbili itakuwaje?
Game itakuwa tamu. Lakini kwa Chelsea naona hiyo game itakuwa tricky kidogo.
Leeds.
Juu Caicedo wako na Inter Caicedo ameshika pia hiyo midfield vizuri.
Yeah.
Leeds wanakimbiza watu sasa hivi, hata unakumbuka against Man City.
Yeah.
Hao watu ni wabaya mbele.
Kidogo kamba
Kidogo tu hivi kamba tu irudi tu ikue imeivana.
Yeah.
Juu naona kijana nani anaitwa nani, Calvert-Lewin. Ni mbaya huko.
He's back on form.
He's back on form.
Yeah.
Anaweka kuweka.
Lakini usisahau Palmer pia amerudi.
Chelsea wako sawa. But hiyo game itakuwa tricky kidogo. Naona wakina wanaweza toka na draw.
Draw.
Draw ya 1-1, 2-2.
Ngapi, ngapi? Unajua Elland Road huko ikwangi mchezo.
Najua. Lakini draw inaweza toka draw.
Arsenal na Brentford.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Akili yetu yote iko kwa Arsenal. Na sisi tunajua wenye tuna support. Tuna support Brentford. Na tunajua kijana Igor Thiago.
Igor Thiago.
Ako na 11 goals.
Sasa juu Igor Sasa juu Igor alifunga Man U.
Na nimesikia anataka kuweka 13 leo.
Unadhani atafunga Arsenal?
Amefunga kila mtu sahihi. Anaweka kuweka. Huyo Igor nataka tu amalize hata one Codingly tunachukua.
Unasema yeye ndiye anafuata pale Erling Haaland.
Sasa hivi nikwambie hata one Codingly against Arsenal. Tunachukua. Wafunge na waukaze mpaka mwisho 90 minutes. Hii timu ya hiyo timu hiyo Zakayo lazima shuke.
Hii game Zakayo ashuke.
Nimeona ni 2 points, 2 points.
Score prediction ngapi?
Zakayo ashuke.
Score prediction?
Brentford 1 Codingly ama 1-1.
Pale tunaona Man City walipiga Fulham.
Yes.
Na unaongelea Zakayo. Hiyo game ya Man City na Fulham ili affect aje Zakayo?
Si imebaki, si unaona gap imepungua. Gap ilikuwa sio 10 ama 8. Sasa ni mbwekze. Achana yenye haijachezwa. Achana vizachezwa.
Unasema don't count your before they are hatched.
Don't count your chicks
Ama hatched and chicken. Bora tu umecount.
Bora tu umecount. Sasa nataka nikwambie, hii game sisi kama wana Manchester United, we love Brentford. We've been supporting Brentford since 1900 BC before Christ.
Because they are also red. Before Christ.
We are even supporting them today. If we perish, we perish.
If you die,
If I die, I die. We supporting Brentford again.
Tupatane full time.
Yes, itakaa mbaya.
Manchester juu, Arsenal chini. Ni Manchester ama ni Arsenal? Finya. We are back.
Arsenal wanaenda pigwa bao 3-2.
Ndugu yako Arsenal.
Yes.
Anaenda kupanda Brentford.
Yeah.
Ile Brentford ya Igor Thiago.
Yes.
Hiyo game itakuwaje?
Number 1, huyo si ndugu yangu. Sina ndugu ambaye ana vikombe.
Ume disown Arsenal kama ndugu yako.
Sina ndugu ambaye ana vikombe. Ndugu yangu ni Tottenham ambaye ako na Europa.
Na Fulham.
Na Fulham na Crystal Palace. So Arsenal si ndugu yangu. We are rivals. For God's sake. So Arsenal pale, unajua tulishaonyesha dunia jinsi ya kudefend set piece za Arsenal. Si uliona pale hizo ujinga walitoa huko. Hizo ujinga taki hapa.
Sema toka hapo.
Peleka huko. Fungeni Bayern huko na hizo timu zingine ndogo ndogo huko. Hizo set piece no. Here in Stamford Bridge for Chelsea no.
Yes.
Hakuna hata set piece walipiga hata post. So Brentford ni watu wana benchmark pia, hao ni wa London.
Yeah.
So wameona kitu tulifanya. So Arsenal ukimzuia set piece ni hivyo, game imeisha.
Umesema hakuna kitu kingine kama set piece.
Yeah, na pale kuna kijana anaitwa Shed. Kuna kijana anaitwa Kayode. Huyo anarusha Kayode.
Kayode. Right back huyo.
Tulisema people who live by set piece will die by set piece. Tuliwapiga na set piece, hatukuwapiga na set piece.
Mliwapiga nayo.
Ni hiyo ndio tabia yao, si ndio?
So umesema ni kufanyia tu Brentford hivi.
Sasa Brentford kazi ni Kayode, tumemwachia hiyo kazi.
Afanye mambo yake.
Kayode ni hapa tu. Hapo ndani Igor Thiago bao 3. Ai ai ai. So Arsenal wanaenda pigwa bao 3-2. 3-2 because wamekuwa wakilalamika sana.
Arsenal enda kupigwa 3-2. Na Brentford.
3-2, yeah. 3-2, yeah, 3-2. Si, timu yote inapigwa na Chelsea inaweza pigwa na kila mtu. Tulipiga Liverpool, Man U ikaipiga, Crystal Palace ikaipiga. Tulipiga PSG, wakaanza kupigwa pigwa. Tukapiga ninio, yani timu yote Chelsea ikikupiga inakulaani. So Arsenal tumewalaani. Timu yote kama inapata Arsenal ni walkover.
Tupatane full time.
Tupatane full time.
Sasa.
Bwana Arsenal fans, mnaonaje bwana hii game yetu ya Brentford kesho? Wange relax wa combine first 11 na Aston Villa ili wakuje weekend bwana. Wangekuja weekend, mimi hata sioni hapa competition. Sioni competition. Kama uko na ule sijui Thiago kwa FPL, mtoe. Mtoe juu William Saliba ni kama anarudi. William Saliba ni kama anarudi watu wangu Arsenal. Yaani niliwaambia bwana, Aston Villa na Brentford combine first 11 moja. Mkuje weekend, mbona tucheze kesho? Mbona tucheze kesho bwana? FA mnatuwestia time. Mnatuwestia time. Arsenal sasa inafaa icheze na timu mbili mbili. Timu mbili mbili. Juu watu wameongea vibaya sana. Arsenal hizi piga timu watu 10. Sasa unataka timu mbili mbili. Hautaki watu 10 ka Chelsea. Mbili mbili. Anyway, tuliwaambia bwana round hii caretaker anameza kifunguo. Na hakuna timu kupiga Arsenal. Tunapigwa kiss, tunapigwa picha na tunapigiwa simu. Ni kupigiwa simu ni Disemba. Sasa hizi ni masimu tu, kupigiwa masimu tu wewe. Sherehe sheria bwana. Timu ni Arsenal. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana.
Points zimebaki mbili peke yake, mbili peke yake. Ati watu walikuwa wanasema ligi imeenda, ligi inaenda wapi? Lakini hii game ya Manchester City karibu ingize kila mtu baridi. Karibu Fulham ikuje na comeback yote. From 4-1 to 5-4. What are these, man? Football is evil. Football is funny. Tumekaza, tumekaza. Sisi tunataka tu Manchester City isukume hiyo Wajackoyah, alafu wakichoka hivi tukue Manchester City, Manchester United na Chelsea wapambane mpaka mwisho. Huyo mwingine ashuke. Zakayo atashuka, Zakayo atashuka. Lakini hii ni game gani? Ati karibu Fulham ikuje comeback against Manchester City surely. What are these? Mpaka Teta nijua alikuwa amekaza haga hii mpira. But a win is a win, you take. What matters is a win. Yes, 3 points in the bag. Manchester City wako sawa, 28 points, 30 points Arsenal. Ni mbaya sasa hii imeanza hivi tu. Ni kubaya.
Bwana, kama hiyo ndio Manchester City mnadhani inaweza peleka Arsenal mbio bwana, poleni sana bwana. Sisi kama Arsenal tumejionea Manchester City ya raundi haiwezi. Donnarumma anashika Odede. Donnarumma anashika Odede. Bwana, Fulham karibu huyo mtu. Fulham karibu imalize Manchester City. Donnarumma bwana wezi. Ati Donnarumma anakonkoa compare na Raya. Donnarumma jamani. Donnarumma anashika Odede. Karibu Chukwueze wamalize. Chukwueze karibu amalize Oilman. Na tuliwaambia bwana, raundi ya teka tunabaki juu ya meza. Hiyo Man City hii yenye inayumba yumba hivi. Enye inayumba yumba hivi. Bwana, mimi sioni Man City raundi. Sioni Man City raundi ikifanya Arsenal ikose kushinda kikombe. Man City watakaa nyuma kitako, watakaa nyuma kitako. Juu Arsenal sisi tuko bado juu ya meza. Na hii Man City vile inayumba yumba hivi.
Ndugu yangu, mimi ni Arsenal, lakini kulingana na ile madawa tumewekewa na mafans wa Man U, sikujua kama tunaweza beba.
Pale Wiso.
Yo man,
Najua wewe ni fan mkubwa sana wa Arsenal, eh?
Damu.
Arsenal inaenda kupanda na Brentford pale Premier League game week 14.
Yes.
Hii game una expect ikuaje?
Walkover.
Walkover kwa nani?
Arsenal.
Mbona uko confident Arsenal ni hii game ni walkover?
Ni lini tulipigwa mwisho?
Mimi hata sikumbuki, labda utukumbushe.
Alafu tafadhali uniongeleze kwa upole, mimi si Masagara. Unaniona na rangi kwa hii kichwa? Mimi si mtu wa Man U. Mimi ni mtu wa Arsenal. Arsenal tuko na heshima. Hiyo Brentford. Game ni ya saa ngapi?
Game ni ya saa 4. Game ni ya saa 4 usiku.
Tuna watch na wewe wapi? Najua usha select place ya kuwatch.
Nitakupeleka mahali penye na watch relax, nitakupeleka.
Tafadhali ikuwe VIP, sitaki kukaa mahali Slay Queen wanarudisha eyelashes na wanang'oa wanatoa tena. Yes.
Hii game ya Brentford na Arsenal, una expect score prediction ikuwe ngapi?
Mambo na prediction wacha. Weka tu Arsenal kichwa.
Umesema Arsenal kichwa alafu uende zako.
Unajua ni kwa nini nasema hivi? Arsenal mtu yote amepatikana anapiga tu bao. Sio Trossard, Martinelli, Nyathicha iluongo ni oh, tuko kwa English. This boy, the black one, Saka.
Bukayo Saka.
Pia anaweka bao. Declan Rice, Trossard bao. Sasa unashindwa ni Zubimendi ama ni Odegaard.
Mbona ulianza kusupport Arsenal ukaacha hizo timu zingine?
The reason why nili support Arsenal ni baba. Yes.
So ungetaka sana Arsenal ibebe kikombe ndio muweze kukumbuka baba?
By the way, Arsenal ikibeba hii kikombe, sitaki kujua ni either champion ama hii Premier League. Mimi ndio huyo. Si umeshaniona kwa ndege?
Mara mingi sana.
Sasa hii ya England.
Lakini ulisema hutaki kupanda ndege tena.
Nitaenda, ninaambiwa ile ingine ni soft, ikiamuka istui nini nguvu ya kiume.
Okay.
Yes.
Nipatie prediction yako ya teams itamaliza top 4. Hii ligi kisha.
Top 4. Man U ikiwa serious inaweza maliza top 4 wakiacha kufuatilia mambo ya nani Masagara. Masagara anapea mtu hope, hata akiona tu mtu ndio huyo amebaki chingo akufe na amekazana tu. Timu gani hiyo? Manchester ni timu moja sasa. Man U inaweza kuwa top 4. Liverpool toa nje. Chelsea top 4. Man City top 4. Arsenal be wacha ni ya top 4.
Ni timu gani uko sure inaenda kubeba Premier League?
Ndugu yangu, mimi ni Arsenal, lakini kulingana na ile madawa tumewekewa na mafans wa Man U, siko sure kama tunaweza beba. Yaani tumekanyagiwa chini hivi. Masagara anaenda kila siku Tanzania.
Unajua timu ambayo inabeba Premier League haiko hata number 1. Yes.
Man City imepiga pale Fulham 5-4.
Yeah.
Game ikoje?
Game iko fiti, Man City wamedominate. Hizi dakika za mwisho ndio Man City wameanza kupelekwa mbio pale, lakini Man City a win is a win.
Wewe ni fan wa Chelsea lakini ulikuja kuona hii game ya Man City. Mbona ulikuja kuona game ya Man City?
Nilikuja kuona game ya Man City. Nataka Man City ashinde tukae huko juu. Unajua adui ni mmoja huko juu.
Kuna mtu namba 2 yake tumeikalia sana.
Umesema sasa mnaganga against?
Yeah, against Arsenal. Tunataka hiyo namba 2 tumeikalia sana. Ni yake. Kwa nini akae huko juu sana?
Yes.
Yeah, ndio maana nilikuwa hapa, nilikuwa na support Man City, fully support.
Tumeona Man City karibu about hii game.
Yes.
Game ilikuwa 5-1, ikaenda mpaka 5-4. Dakika ya mwisho kumekuwa na goal line clearance.
Yes.
Do you think that hii Man City inaweza furahisha watu mpaka watoe Arsenal pale juu?
Anything can happen. Unajua timu zinashinda huwa zinaenda hivyo kimafluke, inaitwa kimafluke.
Kimafluke,
Zinaenda ni kama hazitaki. Kwani si ukiangalia hata Chelsea wakishinda kikombe si huwa wanaenda ni kama wanapigwa, wanaenda wanapigwa. Hivyo ndio watu wanabeba ile timu inajiamini. Unajua timu ambayo inabeba Premier League haiko hata number 1. Haiko number 1.
So unajaribu kusema timu iko number 1 sasa hizi sio timu ya kubeba.
Sio timu ya kubeba. Timu inabeba kikombe iko huko 2 mpaka 10.
Man City sasa ishashinda.
Yeah.
Wako just 2 points behind Arsenal.
Yeah.
Utaambia watu wa Arsenal nini?
Watu Arsenal season yao naona wataanza stories za next season tena. Juu imekaa mbaya pale. Imekaa mbaya. Ukiona wanaume sasa wanaanza kupigania hiyo number 1 vizuri. Imekaa mbaya. Juu pale tunajua Brentford lazima niliyafanye mambo yake pale.
It's match day, Arsenal versus Brentford. Na sisi kama Arsenal tuko na hasira sana juu ya kudraw na Chelsea. Na hii hasira yote tunamwaga kwa Brentford. So makosa Brentford watafanya ni kukuja Emirates. Emirates hapatoki mtu. Kama wanataka amani ni watume barua kwa FIFA waseme hawatakuja Emirates, hizo point 3 tupe roho safi. Others wakikuja wanakuja kichinjio, na wapo wakipokea bao kidogo ni 5. 5 ni kuchinja.
Ati hapo juu Arsenal mtashuka. Ati hapo sijui mtafanya nini mtashuka. Nataka niwaambieni hivi, kila mtu anajua tutapiga hii Brentford na tuongeze gap. Tutapiga hii Brentford na turudishe mali gap inafaa kukua. Mtu mwenye atashuka ni hao wenye wao wanashuka. Mwenye anakuja anafika namba 2 anarudi nyuma. Unafika namba 2 unarudi nyuma. Sisi pale juu tumeshikwa na glue. Na kila mtu anajua hii ya Brentford itakaa mbaya. Ukiona tumevaa hii jezi pale hapa hivi, hapa hapa inakaanga mbaya. Hakuna ticha o sio. Sisi hatupeani ati hadithi. Hatupeani hadithi. Uliza mtu yote ameingia Emirates ametoka na nini? Mtu peke yake alikuja akatoka na point anaitwa Kipara Pep Guardiola, na alidefend sana na watu 14 alidefend na mpaka yeye mwenyewe alikuwa ndani ya game. Lakini leo Brentford itakaa mbaya. Hii ni clean sheet nyingine. Kwanza tumemiss clean sheet na hii naona ni clean sheet nyingine na bao zingine hazihesabiki bana wewe.
Kama kuna timu nyingine mnaweza ishike Arsenal, itumeni, lakini si Brentford. Mi nawaambia si hii Brentford. Tafuteni timu nyingine mtume ishike Arsenal. Lakini kama ni hii Brentford mnategemea leo, juu Man City jana imeponea, imeangukia, walikuwa wanapigwa, walikuwa wamejaa pressure kwa mapua, wanaenda kudraw. Sasa mnatutumia ati Brentford itushike. Kama hii Brentford ndio mnatuma, tumeni ingine. Tumeni ingine, tafuteni plan B. Juu hamwezi tegemea Brentford. Si ni Arsenal, we are the Gunners. Arsenal inaenda kuua hii timu mbaya sana na hatuichapi less than 5 goals.
Ati Man City kishinda Arsenal you have pressure. Ati sijui Man City imewin Arsenal mmeletewa pressure. What pressure? Which pressure? We have Eze, Gyökeres, Martinelli, Trossard, Hincapie, Raya. Alafu unasema pressure, which pressure? Bro, sisi ndio watu hatutaki kuwa na pressure saizi. Pressure ni zenyu za kutufikia. Actually pressure ni zenyu za kutufikia. That's why usiku tunalala tunapata usingizi vizuri. Mnaamka asubuhi kutuambia ati walifanya. We don't care about what they do, bro. Ngojeni mpaka sisi tucheze ndio mtuambie hiyo maneno mnataka kutuambia. We are the best team in the whole world and everybody knows that. Na ndio tunataka kusema hivi, Brentford yenyu leo inakaa mbaya. Mmeletwa butchery, mmeletwa slaughterhouse, mmeletwa Emirates Stadium. Pale kitu inaonekananga peke yake ni nyekundu. Yaani nyekundu ya damu. Na sio damu ya nini? Damu ya mabao bana wewe.
Guys, kuna hii game ya Arsenal against Brentford. Mi prediction yangu ni Arsenal itawin. Lakini pia wakuwe careful. Brentford kuna jamaa ako hapo striking manze, anaita Thiago Igo. Huyu jamaa ni umeme sana. Yeye anafuata Haaland with 11 goals. Huyu jamaa ni mkali sana EPL. Na amekuja EPL amekuwa mkali. Ni mkali sana lakini wachungane na huyu kijana. So hapa Brentford bora wasikuwa wa kwanza kuscore. Wakiscore hata bao moja, watadefend mpaka mwisho. Lakini naona hapa juu wako Emirates, Arsenal watawin kirahisi. Hii ni point 3 kwenda kwa Arteta. Watawin hii game na Arsenal wana win leo for sure.
Brentford! Brentford!
Be warned. Be freaking warned. As we are going to play with you, our mission is very simple. Switch you from Brentford to Bendford. Yeah, bending you is mandatory. We are going to bend you, amend you, and then attend to you. Yeah, you are coming to the Emirates Stadium, our home, our heart, our fortress, and we don't joke at the Emirates. Never. Yeah. Anyway, the bag of goals is here, and the bag is in need of goals. It is not a question of whether we will score or not. It is a question of how many goals are going to get into the bag of goals. It is up to you, Brentford. Decide and let us know. Yeah, because we are more than ready. This is a different Arsenal. This is an Arsenal that must win the Premier League this season. And there is nothing that is stopping us from winning that Premier League. Not even you, Brentford. Never. Yeah. Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Sahi, sisi ni wabaya. Na kama ni mbaya, si unajua ni mbaya. Ai, ha.
Yaani nishinde, nisishinde, ni draw. Bado nalala juu ya meza jameni. Sasa ni kupigwa, labda picha, labda munju, labda kupigwa ngeta peke yake jameni, sasa hivi nimefika. Ati oh, tutachukua L against Brentford. The last time tulichukua L was against Liverpool pale Anfield mwezi wa 8. Hii timu inaitwa Brentford, hii tunacheza nayo leo usiku. Iliua Manchester United, ikaua Liverpool. Mimi kama nimepiga Bayern, nimepiga Atletico Madrid, nimepiga Manchester United, nimepiga timu zote Tottenham Hotspur, nimeua. Alafu nataka kuniuzia uoga na Brentford. Tupatane pale Cheptais, hapo Mount Elgon. Na hapo tunacheza game hapo leo. Nataka tupige hii timu vibaya sana Brentford. Tunaelekea 40 points. Na kuna timu haijafika hata 30. Kwani si waachane na Premier League waende wacheze Championship.
Hii game ya Arsenal na Brentford, eh? Mnaona inaweza toka aje? Mnaona inaweza toka aje watu wangu? Eh? Brentford ni noma. Hiyo nayo msisahau. Brentford ni kali. Brentford ni mbaya. Ikipata tu mko hapo hivyo hivyo unashangaa hata tuulize sisi Man U. Kuna jamaa huko sijui anaitwa nani wa mandevu kama mdomo mwingine. Anaitwa sijui ni God sijui nani. Jamaa mbaya namba 9. Unakaa hivi unashangaa hata vile anafunga ujui. Huyo jamaa ni mbaya. So Arsenal mupange kukimbizwa. Mupange kukimbizwa. Yaani kesho ni mbio za mwizi. Mutapelekwa juu, mutapelekwa chini, left, right, center, mutapelekwa vibaya. Lakini si watu wanajua nani atashinda. Mnataka niseme mwenye atashinda pia hapo mnataka kusema. Mnataka niseme. Arsenal itashinda bara. Arsenal itakimbizwa ndio. Arsenal itashinda. Hilo yangu kumbe inakuanga na sona sijui. Arsenal itashinda hiyo game. Haya, tumuna hiyo hata si kitu ya kuongea. Kuna watu wamesema ati Arsenal ni mnyonge, Arsenal sasa ni wakati wake kupigwa, ati Chelsea ishaonyesha vile watu wanafaa piga Arsenal na Chelsea yenyewe haikupiga Arsenal. Sasa nashindwa hizi kelele ni gani? Arsenal inashinda hii game mapema hata kama Brentford watasumbua. Eh? Ah, hii game na Arsenal ina win. Ina win. Tena home kwao. Arsenal wako home. Hey, hey. Eh? Siongei.
Sasa nasikia hii timu ya PS inaitwa Man City wanatunusa after walikaribu wagongwe na Fulham. Umjua ni academy Arsenal ilipeleka Man City hivyo. Anyways, leo ni Arsenal na Brentford. Na kitu naambia watu wa kukaza leo pia wakuje wakaze vile walikaza game ya Sunday School na Arsenal, wakuje leo wakaze. Anyways, leo ni kudingili kusonga, leo ni point zingine tatu tunameza kama Piriton, alafu tunakuwa 5 points ahead. Anyways, kama timu yako iko na nguvu ya farasi ya kutosha, fikia Arsenal team mbaya. Anyways, timu ni Arsenal peke yake. Ukiona ingine, ujezo ni burukenge.
Enyewe Arsenal ni timu kubwa. Yaani tumedraw na Chelsea, mmeongea kuongea. Na si kupigwa, ni kudraw. Juu sisi hatupigangwi, hata ikikaa vibaya hajatupigangwi. Huwa tuna draw. Na hiyo draw mnaongea kuongea. Mnatakanga tu win game zote, enyewe sisi ni timu kubwa. Anyway, pray for Brentford. Juu hawa nao tukishika kesho tunakanyaga. Wakikuja vibaya wanaweza pata 5, na wakikaa vibaya zaidi wanapokea zao 6. Na mkitaka jezi, by the way, ziko zote za timu zote ziko, hoodies ziko at Zele Sport Style Hub. Ziko na delivery ni free countrywide. Ukinunua yako kwenye huko, delivery ni free. Free.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest.